Sasa ukifanya mambo haya sita kwa haraka haraka utakuja kuumia na kujuta. Yaani hivyo haya mambo sita haya ambayo nakwenda kukwambia hapa, ukayafanya bila kufikiria, ndugu yangu, utakuja kujuta. Naomba nianze na la kwanza. Huenda umeshahisi eh? Maana kuna watu wanahisi vizuri hapo waga wanapatia. Yeah. Kuingia kwenye mapenzi wameweka hivi kimstari kile cha kulala au ndoa haraka na mtu usiyemjua vizuri. Sababu hutojua tabia hasa zile zinazokukera na huwezi kuzivumilia, kama uzinzi, uvivu, ugomvi, dharau, ulevi uliopindukia, hasira za hivyo. Umeelewa eh? Kumbuka ukiishi na mgomvi na umechagua kuishi kwenye ugomvi maisha yako yote. Sasa are you ready? Kuna watu wana haraka ya kuolewa. Nyie. Kuna watu wana haraka ya kuoa jamani. He? Yaani akishafikisha miaka 40 hajaoa au hajaolewa, mama anajiona yeye ana kazi duniani. Who taught you that? Ndugu yangu. Ehe, walisema wazungu, never late than never. Bora uchelewe, lakini kama utamalizia kwa amani ni bora kuliko ni haraka haraka, ndugu yangu, unatumbukia ambako ndio hivyo. Mi simo. Wakati huo nishakula pande langu hapa la OMC, nishasherehesha, mimi nishachukua hela. Sasa nipo saa ngapi? Nilikuwepo wakati mnachumbiana? Sikuwepo mimi, mfanya kazi yangu miaka. Nimeenda kupaua zangu Buza. Habari ndio hiyo. Ya pili, kuingia kwenye biashara kichwa kichwa. Kuchukua mzigo wa biashara pasipo kufanya utafiti wa kutosha wa soko, kisa tu umeona jirani anauza au umesimuliwa kuhusiana na biashara, na wewe unachukua mpaka mkopo unaingiza kwenye biashara bila kujua mteja wako au soko lako linahitaji nini. Wewe hehe. Ehe, shoga, mi simo. Simo kabisa. Simo. Jamani, kuna hii ya tatu. Red flag hiyo, kudharau usiyemjua. Hehe. Ehe, kudharau usiyemjua au kumchukulia poa. Kumuona kwamba atakuwa hivyo hivyo miaka nenda rudi. Hata yule unayemjua usimdharau, maisha yanabadilika. Usikutane na mtu ukamdharau ukaacha kumpa heshima yake ukamtukana labda kutokana tu na muonekano wake. Kuna wakati msaada wetu umebebwa na tunao wadharau, hata kama sio leo. Ndugu yangu, naomba uniamini. Naomba uniamini. Mimi nakwambia, ni kuna mtu nimekutana naye. Aha, sasa hivi ananishika mkono kwenye jambo fulani hivi. Haki ya nani? Na anazungumza live kwamba kwa nini ameamua nishike mkono. Anawaambia watu kwamba huyu dada mimi namshika mkono kwa sababu alinisaidia nikiwa sina kitu. Na mimi ndo tabia yangu mwenzenu ya kuthamini na kujali. Hiyo ndo tabia yangu. Uongo dhambi. Alinithamini akanisaidia, kuna kazi zake nilikuwa namfanyiaga wakati wenzi hizo huko. Sasa hivi kawa mbonge la mtu, yani sio yule nilokuwa mimi namjua. Alikuwa mrefu kama ngongoti, mwembamba, mweusi. Kakaangu huyu. Sasa hivi yuko vizuri kwanza, hata ule urefu upo. Urefu umepungua. Ukimuona tivu unajua hapa hela zipo. Sasa anaambia mimi nitamsaidia huyu dadangu kwa sababu hii na hii na hii na hii. Sasa je, ningemdharau? Sasa wewe endelea na hiyo tabia yako. Utakuja kujua ujui. Mimi nakwambia nimekaa. Mimi si nipo hapa East Africa Radio. Afu Mungu alivyo mwema atakushurutisha, utanitumia ujumbe wewe mwenyewe. Najuta Darita, najuta, unajuta. Haya, kumwamini mtu mapema. Watu wamebadilika sana, tena wengi wasio waaminifu, wachawi, matapeli, wabaya, huja kwa kujifanya ni watakatifu na washikadini. Usifanye haraka kumwamini mtu ukampa nafasi nyeti kwenye maisha yako, ukapendekeza jina lake, ukampa na pesa zako. Red flag hiyo ya tano. Simesema mambo sita, hii ya tano sasa. Kufanya maamuzi makubwa. Maamuzi yote makubwa kwako yape muda. Hiyo kwenye biashara, kazi, yanayohusu familia, afya yako, hisia zako. Muda utakusaidia kujua ukweli wa mambo na kukusaidia kufanya maamuzi sahihi. Sasa wewe mwenzangu na mie, mwana kwetu, kakaangu, blaza, sister. Hehe. Mzuri bwana. Hiki bwana, kuna hela hapa. Ajua ujui. Kukata tamaa mapema. Ya sita namaliza jamani. Hii itafanya usifanikiwe kwenye jambo lolote, maana unaishia njiani. Tumezungumza.
Hapa kwenye wimbo wa nani walako hilo daku gumu wa Mario. Ukitaka kufanikiwa, kuwa mtu wa kufanya kitu mpaka uone matokeo makubwa na mazuri. Yaani mimi kwa kifupi najiona kama Kibenje mwingine part 2. Nilizungumza haya mambo. Jamani, mimi nimemaliza.